Now, this is Sifuna. This is Edwin Sifuna. Nilikuwa ninaangalia Sifuna katika ulimwengu wa roho na katika mambo ya future. Katika ulimwengu wa roho na katika mambo ya future. Mwingine anauliza next governor wa Machakos. Next governor wa Machakos ni mwanaume. I know the current one is a lady, but the next one is a man. Is a man. Is a man. Nimekuwa nikisema. So, nikawa nimeangalia kiroho because nimeangalia watu wengi kiroho, viongozi wengi kiroho, na nikawaangalia kwa prophetic screen, kuangalia huyu, kuangalia huyu. Nimeangalia William Ruto kwa my prophetic screen, nikaangalia Kithure Kindiki kwa my prophetic screen, niliangalia pia Raila Odinga kwa my prophetic screen. That's why niliwaambia kwamba kutakuwa na state funeral na bendera itashushwa nusu mlingoti. Ndio maana nikasema atakuja kufa, ile handshake haitadumu. Nikawaambia this is not a handshake, this is a journey of no return. Ni ili amalizie vizuri, azikwe na heshima. Ni wangapi mnakumbuka nikisema hiyo prophecy before he died? Let me see your hand down there on the comment section if you do remember. And I know you remember very well. Nimekuwa nikieleza mambo mengi tu wazi. That's why nikasema anakufa. Anakufa na Kenya watakuwa na msiba wa kitaifa, state funeral, na ikafanyika. Nilisema pia sio Kenya peke yake, nilisema pia Tanzania na pia Uganda, nchi tatu za East Africa. Nikaongeza pia Southern Sudan. So I said it. Huwa naangalia kwa prophetic screen. Prophetic screen. Ukiona nimesema tumuombee mtu fulani, take it serious. Take it serious. Oh, ichukue tu kwa umakini. Unaona, ichukue tu kwa umakini. So nimekuwa nikiangalia hawa viongozi in my prophetic screen, naona mikono juu, watu wengi sana wanakumbuka. Watu wengi sana wanakumbuka kwamba niliyazungumza na nilikuwa nikirudia rudia. Nilikuwa nikirudia rudia mpaka naweka picha yake. Na watu wengi walinichukia kwa sababu ya kusema ukweli ama kile ambacho kinakuja. Usichukie nabii. Usichukie nabii. Nabii ni tu mjumbe. Mjumbe anakuambia tu kuna jambo fulani itakuja. Ukiona nabii amesema tuombe maana kuna mvua mbaya itakuja, basi tuombe tu. Na unaona tu mvua ilikuja ikabeba magari, watu wakafa, wametolewa asubuhi ndani ya magari. You see? So na tusiwe na hasira, maana watu wengine wanasemaga huyu naye aonage mambo mzuri. Ngoja nikwambie, kuna mambo mazuri sana mengi yanafanyika. Mengi yanafanyika kwa mikono ya nabii. Mengi tu, waulize wale watu ambao wamenifuatilia for long now. Mengi sana. Ni asilimia chache sana haya mambo ambayo tunazungumza. So kuna watu wanauliza mambo ya MPs, governors. Okay. So nikaangalia Raila Odinga, nikaangalia pia Rigathi Gachagua kwa prophetic screen, nikaangalia Fred Matiang'i Kwa prophetic screen, nikaangalia Stephen Kalonzo Musyoka kwa prophetic screen, nikaangalia Musalia Mudavadi kwa prophetic screen, nikaangalia Moses Wetangula kwa prophetic screen, nikaangalia pia Atwoli kwa prophetic screen, nikaangalia wote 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 wote, nikaja kuangalia Edwin Sifuna kwa prophetic screen, nikaangalia pia Edwin Sifuna kwa prophetic screen, na nimekuwa nikishare na nyinyi. Nikaangalia Gideon Moi kwa prophetic screen, naangalia tu screen ya kinabii huyu akoje, ni nani na atakuwa nani, lini na wapi, kiti gani. So hawa wote nimewaangalia kwa my prophetic screen. Nimeangalia Mudavadi, nimeangalia Wetangula, nimeangalia Sifuna, nimeangalia kina Junet Mohamed, nimeangalia kina Oburu Odinga, nimeangalia wengi, nimewaangalia kwenye prophetic screen. So nikaangalia Sifuna kwa my prophetic screen, na nilipoangalia Sifuna kwa my prophetic screen, kuna mambo ambayo niliweza kuyaona kuhusiana na Edwin Sifuna. Edwin Sifuna niliona wakati nilikuwa naangalia na muangalia kwa prophetic screen, niliona sura tatu. Niliona sura yake imegawanyika ikawa tatu, sura tatu, na nikaona amevikwa mavazi tatu na kila moja iko na rangi yake. Amevikwa mavazi tatu. Nataka unisikize unielewe vizuri. In my prophetic screen, wakati nilikuwa naangalia Sifuna, nikasema wacha niangalie Sifuna nione Roho Mtakatifu anasemaje ama ananiambiaje, ananiambiaje. Na kama wakati nilikuwa ninafuatilia kuangalia, Roho Mtakatifu akaniambia Sifuna ni mkimbiaji maarufu, mkimbiaji hodari ambaye anakimbia akiwa amevaa nguo nzito na akiwa amebeba vitu vingi, amefungiwa mguu wa gari kiunoni, amefungiwa mguu wa gari kiunoni. Sasa inamlemea, lakini ni mkimbiaji hodari, ni mkimbiaji shupavu, lakini kuna vitu vinamlemea, kuna vitu ambavyo vinamlemea, kuna vitu ambavyo vinamlemea. Unaona, kuna vitu ambavyo vinamlemea. So nikawa ninaangalia mambo yake, nikawa naangalia mambo yake in my prophetic screen. Unaona, in my prophetic screen. Kuna mtu anauliza hapa ni lini nitahubiri. Sijui ni mhubiri ama amekula block asitupotezee mada. Nikaona amebadilika akagawanyika kuwa sura tatu kwa screen. Sura ya kwanza ilikuwa na maana yake. Sura ya pili ilikuwa na maana yake. Sura ya tatu ilikuwa na maana yake. Huyo mwacheni, msameheni, kwa sababu ni kama ameanza kunifuatilia juzi. Najua kuna wao wamekuja juzi, so They don't know me, they don't know. Kuna watu tumefuatana nao kitambo tangu zamani. Hata wanashangaa huyu naye angekuja zamani, angekuja kitambo. Na unaweza kuta hata ile wifi anatumia ni ya msikitini, ameiba. Amekaa hapo nje ya msikiti ameiba wifi ndo anatumia. Gavana wa Isiolo, okay. So nikaona sura tatu. Sura ya kwanza niliona imemvaa Sifuna ni sura ya Raila Odinga. Ni sura ya Raila Odinga. Sura ya kwanza niliona imemvaa Sifuna ni sura ya Raila Odinga. Na vazi mojawapo ambayo ilikuwa amevalishwa Sifuna katika ulimwengu wa roho ni vazi la Raila Odinga. Vazi la Raila Odinga. Niliona akiwa amevaa ile kofia, nikaona akiwa amevaa viatu vyake, nikaona akiwa pia amebeba ile mkia. Kuna ile mkia Raila alikuwa anatumia. Not physically now, ni ile kiroho, not physical now, because we know physically Raila huwa Sifuna huwa hatumii mkia, but I saw him holding that thing, ile mkia. So sura ya kwanza niliona na Sifuna ilikuwa ni sura ya Raila Odinga. Nisikize vizuri ili uweze kuelewa jambo. So sura ya Raila Odinga. Sura ya pili alikuwa amevaa ni sura ya Western. Sura ya Western. Sura ya Western. Nikisema sura ya Western, nilikuwa nimemuona sijui kama umewahi kuona Watirike wakitairi watoto. Huwa wanawapaka vitu kwa uso, vitu fani fani nyeupe nyeupe hivi, vitu fani fani nyeupe nyeupe hivi. Unaona, niliona sura ya Western. Sura ya Western. Na sura ya tatu niliona sura yake sasa, sura ya Sifuna. Sura ya Sifuna. Sura yake sasa ya Sifuna. Sura yake sasa ya Sifuna. Na wakati nilikuwa natazama, nafuatilia, Roho Mtakatifu pia alikuwa anazungumza, naongea. Na kile ambacho Mungu alikuwa anazungumza ni kitu ya muhimu sana, na ni kama prophetic advice kwa Sifuna. Unaona? So nikaona sura yake, sura ya Western ile wa vijana wakiwa wanafanyiwa tohara. Amepakapakwa, sijui ni matope huwa wanapaka ama ni nini, something like. Au wakitairi watoto huko Western, unaona vile wamepakapakwa na amevaa mashuka. And then sura ingine niliona amevaa sura ya Raila Odinga. Na mavazi pia yake, mavazi ya Raila na mavazi ya Western. And then the Lord spoke to me about this man, na akaniambia ni mkimbiaji hodari ambaye Anaweza kukimbia vizuri, lakini atashindwa kufika kwa sababu ya zile sura. Zile sura. Na hata kwa rally zake unaona yeye akisimama anasema baba, Baba Raila Odinga. Akisimama anasema, atasema Baba Raila Odinga. Atasema Baba Raila Amolo Odinga. Na atasema wao ndio ODM ya kweli. Atasema wao ndio ODM wa kweli. Unaona? So bado ako pale kwa baba, kwa Raila. Bado ako pale kwa ODM. Bado ameibeba hiyo sura. Ameibeba hiyo picha. Unaona? And then I know you remember what I've been saying kabla Raila hajaaga. Kile ambaye nilikuwa ninasema about him, about Raila Odinga. You can remember very well. Very, very well. Very well. Because I told you that that man is operating under curse. He was operating under curse. He was always almost there but never there. So ile laana nikasema ni lazima wakae chini waishughulikie kiroho na waishughulikie seriously. Lakini baadaye ikawa haikufanyika hayo na akafa. Akafa. Na yule mtu ndio Sifuna amemvaa. Unaona? Sijui kama una learn kitu, unapata kitu. So hiyo ni challenge moja ya Sifuna. Hiyo ni challenge moja ya Sifuna. Ule mtu aliishi na tear gas miaka yake yote. Aliishi kuumizwa miaka yake yote. Na si watu walikuwa hawampendi, watu walimpenda sana. Lakini laana ilimuumiza. Ilimuumiza. Unaona? Laana iliweza kumuumiza sana. Laana iliweza kumuumiza sana. Unaona? Laana iliweza kumuumiza mno sana. So, na ndio sura ambayo imemvaa Sifuna. Imemvaa Sifuna. I wish angejua sasa hivi ajitenge, asimame yeye kama yeye. Lakini sioni akijua hilo.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.